Ninapenda umchomekee kabla mjaingia kwenye kasi hiyo kwamba inakuwaje mtu kupata haki yake kama amekaa miaka 4 na DPP anakuja kusema ama mwendesha mashtaka anakuja kusema hana nia ya kuendelea naye, amefuta, amemwachia, mahakama imemwachia huru na hana hatia chochote sasa, kwa sababu kaachiwa tu. Sasa haijulikani alipata tatizo kweli ama kupata tatizo, huyo mtu kaachiwa. Linapokuja swala la sasa la huyu mtu kupata haki yake linakuwaje? Kwa sababu kama ameshikiliwa miaka 4 ametolewa, haki yake inapatikanaje sasa? Au ukishaachiwa inakuwa ndio imetoka hivyo, na ukifuatilia haki inakuwa imepotea hivyo, kwa sababu anatoka kwenye eneo la mambo ya utetezi wa masuala muhimu sana ya haki za binadamu. Anasemaje kwenye hili? Na maana kesi hizi ziko nyingi sana za namna hii, mtu anakaa miaka 4, miaka 10 anakuja kuachiwa tu, kama alivyokuwa mashehe wa Uamsho pale Zanzibar, Dar es Salaam, wameashikwa tu wakaachiwa miaka mingi, wamekaa miaka mingi sana, kisha wakaachiwa tu. Haki yao wanapataje? Athumani, ningependa uchomekee hiyo kwa maana ya kujua mifumo ya kisheria nchi yetu ikoje. Karibu sana Athumani kutokea Dar es Salaam.
Asante sana Alois Nyanda. Nashukuru kwa kunipa makaribisho hayo adhimu kabisa kwa siku ya leo kwa ajili ya kuungurumisha gurudumu hili la Tuongee Asubuhi ambalo kimsingi limejikita katika siasa, uhuru na haki. Na mgeni wangu kama ulivyomtambulisha hapa Dar es Salaam ni Paul Kisabo. Huyu ni afisa ulinzi kutoka THRDC ambao ni mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, na kitaaluma ni mwanasheria, ndio?
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Sawa. Kabla ya kwenda katika kile ambacho tuangazie katika mambo ya haki, tuanze na hili la Nyanda. Tuanze na hili la Nyanda, nadhani umelielewa. Sina haja ya kutia maneno mengi, muda si rafiki. Karibu sana.
Asante sana. Nimelielewa swali vizuri. Labda kabla sijalijibu ningependa kutambulisha kazi ambazo tunazifanya. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Paul Kisabo. Mimi ni afisa ulinzi kwenye mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania ulisajiliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2012, na kazi zake kubwa ni kulinda na kutetea watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Lakini pia tunafanya kazi za kueneza kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Lakini pia tunafanya kazi ili kuhakikisha kwamba watetezi wa haki za binadamu Tanzania wanatambuliwa na wanathaminiwa na mamlaka mbalimbali. Na concept hii ya utetezi wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania imekuwepo kwa muda mrefu, na mwaka 1998 tarehe 9 Disemba mwaka 98 Umoja wa Mataifa ulikuja na tamko linaitwa UN Declaration on Human Rights Defenders. Ili tamko linawatambua watetezi wa haki za binadamu, na ukisoma ibara ya kwanza ya tamko hilo inaelezea mtetezi wa haki za binadamu ni nani, kwa maana ya kwamba mtetezi wa haki za binadamu ni mtu mmoja mmoja au yeye pamoja na wenzake wanafanya kazi za kutetea, kulinda na kutetea haki za binadamu.
Basi sawa.
Sasa nikija kwenye swali la Nyanda ambalo ameuliza kuhusiana na mfumo wa haki jinai na hasa amekuwa specific kwenye kesi ya Rugemalira.
Tuje kwenye swali. Katika kesi.
Ni kweli kwamba amekaa miaka 4 na ndani huku kesi yake ikiwa upelelezi ukiwa haujakamilika, na jana mkurugenzi wa mashtaka nchini ameifuta ile kesi. Ameifuta ile kesi kwa mujibu wa kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama ilivyofanywa marekebisho toleo la mwaka 2019. Sasa hapa kuna mambo mengi. La kwanza, kuna changamoto kwanza kwenye sheria, kwa sababu sheria yenyewe inampa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka kufuta kesi au kuiondoa kesi pale ambapo anaona hana nia ya kuendelea na hiyo kesi. Sasa tumekosea tukampa mtu mamlaka ya kufanya vile, na lakini pia kuna changamoto kwenye ishu ya upelelezi, kwa sababu kama mtu amekaa miaka 4 amekuja baadaye kuachiwa, unamfutia kesi, tafsiri yake ni kwamba na bila upelelezi kukamilika, namuona kwamba sina nia ya kuendelea na hii kesi, naomba nifanye nini? Niifute. Sasa hapo changamoto ipo kwenye nini? Kwenye swala zima la upelelezi. Maana yake mifumo yetu ya upelelezi bado Nadhani nikasema sio imara sana, kwa sababu kama mtu anaweza kukaa na mtu miaka 4 alafu bado ukamwachia na bila upelelezi kukamilika au kuona kwamba sina nia ya kuendelea na hii kesi, kwa sababu utakuwa na nia ya kuendelea na hiyo kesi, kuna mambo mengi, either hauna ushahidi sawa, au ni kwamba umefanya upelelezi umegundua kwamba huyu mtu hana hatia, hana kosa, kwa hiyo sina haja ya kuendelea kumshikilia, kwamba naomba aachiwe. Na kwa yeye sasa Rugemalira ana uwezo wa kufungua kesi na kudai fidia kuhusiana na muda ambao amepoteza, kwa sababu yule naamini ni baba wa familia, ana kazi zake, alikuwa na shughuli zake, alikuwa na biashara zake, kuna muda ameupoteza, kuna namna pengine, namna moja ama nyingine. Unajua unapokaa kule ndani ambako hajazoea, kuna namna moja ama nyingine pengine ameathirika, pengine kisaikolojia au nini, au namna yote ambayo ameathirika. Kwa hiyo ana haki ya kufungua kesi na kudai fidia kuhusiana na muda ambao amepotezewa na pengine image yake, kwa sababu unaposhtakiwa kwa mfano kwa makosa ya uhujumu uchumi ni makosa makubwa. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanaamini kwamba yule bwana amehujumu uchumi, lakini at the end unaachiwa.
Lakini po katika kudai fidia hapo, nilisikia mahali nilikutana na wakili mmoja, sababu nafanya vipindi vya sheria.
Ndio. Sawa.
Kweli kwa wakili mmoja akaniambia kwamba unaweza ukadai fidia sawa, lakini serikali ikwambia ukashinda ile kesi yako, ikwambia bwana, hatuna pesa ya kukulipa, ili tukulipe kwanza ngoja tumalize matatizo ambayo yanaikabili jamii. Jamii haina maji, haina barabara, ngoja kwanza tumalize huku alafu tutakulipa. Hii kweli?
Hizi ni changamoto tu katika upatikanaji wa haki, lakini kimsingi mtu anapofungua kesi na akishinda kesi yake anastahili kulipwa. Na ukisema kwamba huna pesa za kulipa, hii haiwezi kuwa ni sawa sawa, kwa sababu pesa, serikali inakusanya kodi, sawa,
Lakini inapeleka huduma kwa jamii.
Yes, inapeleka huduma kwa jamii, lakini mojawapo ya huduma zingine ni kwenye masuala ya haki. Na masuala ya haki ni pamoja na kwamba mtu anapofungua kesi, anaposhinda na anastahili kulipwa fidia, unapaswa kumlipa. Hiyo ni kumtendea haki. Kwa hiyo ni moja ya majukumu ambayo serikali inapaswa kufanya. Haipaswi kukwepa kwa kisingizio kwamba hatuna pesa. Sio kweli kwamba serikali haina pesa. Serikali ina pesa. Ni kweli ina miradi mingine ya kutekeleza, lakini mradi mojawapo au jambo moja ambalo inapaswa kulitekeleza ni kuhakikisha kwamba inatenda haki, kwa maana ya kutenda haki kwa watu, lakini pia watu wanapofungua kesi ana haki ya kulipwa. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, kwa sababu katika nchi yetu tumejiwekea utaratibu kwamba unapoona haki zako wewe zimevunjwa, una uwezo kufungua kesi mahakamani kudai fidia, na katika kudai fidia kunapaswa mtu apate fidia ambayo inaendana sawa sawa na uvunjifu wa haki ambao amefanyiwa. Na kwa mfano ibara ya 107 capital A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema wazi kwamba mamlaka ya mwisho yenye kwenye masuala ya utoaji haki ni mahakama. Kwa hiyo mtu anapoona haki yake imevunjwa, anatakiwa aende mahakamani akadai haki yake.
Sawa, tuje sasa kwenye msingi wa mjadala wetu.
Ndio.
Tunazungumza haki na hata utangulizi hapa tumeangalia hii kesi, lakini msingi mkubwa ni haki. Tunaposema haki, dhana hii ya haki ina maana gani sana?
Yes, dhana ya haki ina maana pana sana na ni dhana pana sana, lakini haki dhana yake kubwa inamaanisha kwamba ni watu wanapaswa kutendewa sawa mbele ya sheria na watendewe kwa mujibu wa sheria. Na pale ambapo wanaona kwamba mtu atendewi sawa kwa mujibu wa sheria, anapaswa kufungua kesi kudai haki yake kwa ajili ya kupata, tunasema kisheria ni redress au remedies, kwa ajili ya kupata fidia. Na ili mtu aweze kupata fidia yake vizuri au aweze kudai haki yake na ili ionekane kwamba kuna haki, inapaswa pia mahakama yenyewe iwe huru. Mahakama kuwa huru, lakini pia inapaswa wale watendaji wa mahakama, mfano majaji, mahakimu, wanapaswa kuwa, kitaalamu tunasema wawe impartial, yani hawapaswi kupendelea upande wowote ule. Lakini pia integrity au hawa watu wanapaswa wawe waadilifu, kwa sababu kuna kanuni mbalimbali ambazo zinaongoza usimamizi au uendeshaji wa mahakama. Na kwenye dhana ya haki hii kuna kesi moja wanasheria wanaifahamu, ni kesi moja maarufu sana inaitwa R versus Sussex ni Justice. Ni kesi ya mwaka 1924 na imeripotiwa katika King's Bench namba 200, page namba 256. Hii kesi ni ya msingi sana kwa sababu ndo ina foundation ya mambo ya impartiality, na inasema kwamba uamuzi wake inasema kwamba haki haipaswi tu kutendeka, bali inapaswa kuonekana kwamba imetendeka. Yani haki kutendeka kwamba justice must not only be done but must be seen to have been done. Kwa hiyo haki haipaswi tu kutendeka, ile inapaswa kufanya nini? Kuonekana kwamba imetendeka. Kwa hiyo wewe kama ni hakimu, kama ni jaji, System nzima ya mahakama inapaswa kutenda haki, na watu ukishatenda haki obvious kutakuwa na ile tunasema public trust, watu wataiamini mahakama, watu wataamini mfumo wa utoaji haki.
Wakati Makonda anapigwa kwenye kura za maoni na Ndungulile.
Umeona? Kwa hiyo dhana ya haki inajumuisha mambo yote hayo.
Sawa, umezungumzia hapo mfumo wa upatikanaji haki. Kwa hapa nchini mfumo wetu wa upatikanaji haki upoje?
Yes, kwa hapa nchini mfumo wetu wa upatikanaji haki kama nilivyoeleza mwanzo kwamba ibara ya 107 capital A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema wazi kwamba mamlaka ya utoaji haki, mahakama itakuwa na mamlaka ya mwisho kuhusiana na masuala ya utoaji haki. Kwa hiyo mfumo wetu wa utoaji haki au upatikanaji wa haki ni mfumo ambao unapaswa kwenda kudai mahakamani. Pale ambapo unaona haki yako imevunjwa, unapaswa uende ukadai haki yako mahakamani, na hii iko wazi pia hata kwenye ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema pale ambapo mtu unaona haki yako imevunjwa, una haki kwenda kufungua kesi mahakamani kudai haki yako. Lakini sio masuala ya haki tu, hata kama ni sheria imevunjwa au katiba imevunjwa, ukisoma ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema wazi kwamba mtu ambapo anaona katiba imevunjwa au sheria imevunjwa, unaweza kwenda kudai mahakamani. Kwa hiyo mfumo wetu wa upatikanaji wa haki tumejiwekea utaratibu kwamba unapoona bana wewe leo bana Athmani haki yako imevunjwa, una haki ya kwenda mahakamani kudai na kueleza malalamiko yako kuhusiana na uvunjifu wa haki ambao umefanyiwa na upate fidia, na fidia inapaswa iendane sawa sawa na uvunjifu wa haki ambao umefanyiwa.
Asasi za kiraia hizi AZAKI zina mchango gani katika upatikanaji wa haki hapa nchini?
Asante sana kwa swali zuri. Asasi za kiraia zina mchango mkubwa sana kwenye masuala mazima ya upatikanaji wa haki, hasa mfano pia na asasi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Asasi za kiraia kwanza zinatoa elimu kwa watu kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, lakini pia sisi kama mtandao kwa mfano mwaka 2019 tulitoa mafunzo kwa marapisi Regional Police Commissioners hapa nchini Tanzania. Tulitoa mafunzo kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, lakini pia kama unakumbuka mwaka 2019 tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo askari polisi ni wadau muhimu sana kwenye masuala ya haki za binadamu kwa sababu wao ndio wasimamizi wa haki za binadamu, wao ndio wanatekeleza sheria. Kwa hiyo tuliwapatia mafunzo kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Lakini pia mwaka 2014 tulitoa mafunzo kwa majaji kuhusiana na namna ya kuhandle election petitions, mashauri ambayo yanahusiana na kesi za mashauri yanayohusiana na mambo ya uchaguzi, kesi ambazo zinatokana na uchaguzi, tulitoa mafunzo, na Mungu akijalia pia mwaka huu tutakuwa pia tena na mafunzo mengine kwa majaji kwa kushirikiana na uongozi wa mahakama kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Hiyo ni moja. Mbili, mchango mwingine wa asasi za kiraia, kwa mfano kama sisi mtandao tumekuwa tukifungua kesi mbalimbali mahakamani, hasa kesi ambazo zina maslahi kwa umma, mashauri ambayo yana maslahi kwa umma. Kwa mfano mwaka 2016 serikali ilitunga sheria ya inaitwa Media Services Act ya mwaka 2016, sheria ya huduma za vyombo vya habari.
Sheria ya huduma ya vyombo vya habari.
Sisi ile sheria ilikuwa na vifungu 16 ambavyo vinaminya uhuru wa kujieleza. Unajua uhuru wa kujieleza umekuwa guaranteed, umekuwa provided kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo vifungu vile ambavyo vimetunga ambavyo vilikuwa vinaminya uhuru wa kujieleza, sisi tulikwenda mahakamani, tulienda kwenye mahakama ya East African Court of Justice, mahakama ya Afrika Mashariki. Tulikuwa sisi pamoja na mashirika mengine kupinga ile sheria kwa sababu ilikuwa inaminya uhuru wa kujieleza, na mahakama ilikubaliana na hoja zetu, na vifungu 14 kati ya 16 ilisema vinakinzana na mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mahakama ilitoa amri kwamba vifungu vile virekebishwe ili viendane na International Human Rights Standards za kuhusiana na mambo ya uhuru wa kujieleza. Lakini pia jambo jingine, mwaka jana 2020 bunge lilitunga sheria kuhusiana na marekebisho ya sheria moja inaitwa Basic Rights and Duties Enforcement Act, kwa maana ya BRADEA, kwa kifupi inaitwa BRADEA. Marekebisho yale yameleta kifungu kwamba unapotaka kufungua kesi hata kama ni ya maslahi kwa umma, unapaswa uonyeshe jinsi gani wewe mwenyewe binafsi umeathirika. Sasa marekebisho haya ni kinyume cha katiba, hasa ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ambayo inasema unapoona sheria au katiba imevunjwa unakwenda kufungua kesi mahakamani. Tumefungua kesi na kesi ipo mahakamani inaendelea kupinga marekebisho hayo ambayo kimsingi yanaminya haki za watu, kwa sababu unapomzuia mtu kufungua kesi hata kama ni kwa maslahi ya umma ni kinyume na katiba. Na Hapo hapo mchango mwingine wa Azaki kwenye masuala ya haki, tumekuwa pia kama nilivyosema tukitetea watetezi wa haki za binadamu Tanzania kwa maana ya kuwatetea mahakamani wale ambao wameshtakiwa, ameonewa, amefanywaje. Na tumetetea watu wengi tangu kuanzishwa na takriban mpaka sasa ni zaidi ya watu 150 tumewatetea mahakamani na wengi wote wamepata haki zao.
Sawa, Bwana Paul, hivi unadhani upatikanaji wa haki unachochea vipi upatikanaji wa maendeleo? Yaani kuna uhusiano gani haki na maendeleo?
Asante sana kwa swali zuri. Haki na maendeleo ni vitu ambavyo vinawiana kwa sababu hauwezi ukawa na maendeleo kama hakuna haki. Kwa hiyo upatikanaji wa haki au haki inapokuwa inatendeka kwa watu, kwa sababu kwanza kunakuwa na, kwa sababu upatikanaji wa haki au kunapokuwa na haki kwamba inatendeka, watu wanapata haki zao, maanake ule ni element au ni kielelezo, ni kiashiria cha utawala wa sheria. Sasa panapokuwa na utawala wa sheria, watu wanakuwa wana amani, wana utulivu, wanafanya kazi, wanafanya shughuli zao, kujiletea kipato wao kama wao, lakini pia wanaletea pato taifa. Panapokuwa pia na utawala wa sheria au panapokuwa pana haki, watu wanafanya shughuli zao, wawekezaji watakuja, wawekezaji watafanya investment, sawa, maeneo mbalimbali, watachangia uchumi kwenye pato la taifa. Kwa hiyo haki inachangia sana katika maendeleo, na hivi vitu vinaenda parallel, yani vinaenda sambamba. Hauwezi kuignore kimoja ukapata kimoja. Lazima uvibalance na lazima uvibalance ili kuhakikisha kwamba nchi inapata maendeleo, watu wanapata maendeleo, kunakuwa na amani, watu wana, kama ni wawekezaji wanakuja na mambo mengine yaendelee.
Sasa tumalize na hili alafu ni twende Mwanza kwa Alois Nyanda.
Ndio.
Kile ambacho kimetokea jana katika mahakama ya hujumu uchumi pale, makosa ya hujumu uchumi hapa Dar es Salaam. Watu walizuiwa na hata sisi wanahabari baadhi walizuiwa kwenda kusikiliza. Sheria inasemaje? Maana ileta minong'ono ama maneno yakawa mengi kwenye mitandao huko, kwa kuwa tunaye hapa mwanasheria hapo, tusaidie katika hili. Sheria inasemaje katika kusikiliza labda mashauri? Kwanza si ni haki, kwa sababu tunazungumzia haki. Kwanza ni haki labda mimi kwenda mahakamani kusikiliza shauri ambalo lipo open court?
Asante sana kwa swali zuri. Of course jana kilichotokea ni cha kusikitisha kwa sababu kesi ile ambayo inaendeshwa na mkabili Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake watatu, na ukizingatia kwanza nafasi yake, Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa chama, ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo ana watu nyuma yake, lakini pia kesi yake inaendeshwa katika open court, yani mahakama ya wazi. Kwenye mahakama ya wazi mtu yeyote anaruhusiwa kuingia.
Ni haki yako.
Ni haki. Anaruhusiwa kufuatilia, na msingi wa watu kuhudhuria au kufuatilia kesi kwenye open courts upo kisheria, sio kwamba ni kitu tu from nowhere. Ukiangalia kifungu namba 186 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaruhusu watu kuhudhuria kwenye open courts kufuatilia kesi ikiwa inaendelea. Lakini pia kwa sababu yeye anashtakiwa kwenye mahakama hii ya uhujumu uchumi, kifungu namba 28 cha sheria ya inaitwa The Economic and Organized Crime Control Act, sura ya 200 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019 kinaruhusu. Lakini pia na kifungu namba 14 cha sheria inaitwa Magistrate Courts Act, ni sheria ya usimamizi wa mahakama, inaruhusu watu kuhudhuria mahakamani kufuatilia kesi, kusikiliza. Na kingine kilichotokea jana, niliona watu wanazuia waambiwa watoke, wasiingie na simu, wasiingie na nini, mpaka mawakili wanaambiwa watoke, which is not right, kwa sababu kwanza tunapaswa tu modernize mfumo wetu wa utoaji wa haki. Mtu akiingia na simu, ilipaswa kwanza, mfano kwa nature kesi kama ile, ilipaswa kwanza iende live, watu wao wanaona live, mtu akiwa nyumbani au mimi tunapokuwa kama tuko hapa au watu wako mtaani au watu wao wanafuatilia ile kesi, wanaona hata kwenye simu zao, kwenye TV, wapi, na nyinyi hapa mngekuwa pengine hata mnapata nafasi pale mnarusha live ile tukio jinsi linavyoendelea, ili watu waone, kama nilivyokuambia kwamba haki haipaswi tu kutendeka, inapaswa kuonekana kwamba inatendeka. Na ili haki ionekane kwamba imetendeka, mahakama pia inapaswa iwe huru, jaji anapaswa awe impartial. Katika mazingira yote hayo, mtu aone, watu wanapaswa wafuatilie, wajue kwamba je, makosa yanayomkabili, tuhuma zinazomkabili ni za kweli au ni vipi, na ushahidi unaotolewa unatolewaje.
Basi sawa, tuweke nukta hapo. Naona mwenzangu Alois Nyanda anivuta shati hapa. Nahitaji nirejeshe huu mjadala kwake kule jijini Mwanza kwa ajili ya kuendelea na Matete Keboy.
Alois Nyanda, mimi nikukabidhi sasa huu mjadala, lakini na swali kwake Matete Kiboe. Kwa muda si rafiki sana. Tuje sasa tumalize na hili, ili kuboresha mazingira ya upatikanaji haki hapa nchini, unashauri nini au kipi kifanyike?
Asante kwa swali zuri. Ili kuboresha mazingira ya upatikanaji wa haki hapa nchini, kwanza ninashauri kwa makundi matatu: serikali, wananchi na wadau wengine. Ushauri wangu kwa serikali, ninachoshauri ni kwamba kwanza serikali inapaswa ifanye marekebisho ya sheria zote ambazo ni kandamizi. Zifanyie marekebisho ili kusiwe na sheria kandamizi, kwa sababu sheria zetu nyingi zimetokana na mfumo wa ukoloni ambao ulikuwepo nchini na nyingi zipo za namna hiyo mpaka sasa. Kwa hiyo inapaswa ifanye marekebisho ili kuondoa, kufuta hizi sheria ambazo ni kandamizi. Lakini pia inachopaswa kufanya, serikali inapaswa pia kuheshimu haki za binadamu, kwa sababu moja ya majukumu ya serikali kwenye mikataba mbalimbali ya kitaifa ambayo imeridhia, ikiwemo mkataba wa haki za kiraia na kisiasa wa mwaka 66, ni kulinda na kulinda, kuheshimu na kutetea haki za binadamu. Kwa hiyo inapaswa kuziheshimu, inapaswa kuzilinda. Zinapaswa kuziheshimu na kuzilinda vipi? Ni kurekebisha na kuondoa hizo sheria ambazo zinakiuka au zinaminya haki za binadamu. Lakini pia kingine ambacho serikali inapaswa kufanya ni kuendelea kutoa elimu na kusapoti watu ambao wanatoa elimu kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Lakini pia mimi nadhani kungekuwa na haja ya kuwa na somo katika mfumo wetu wa elimu unaohusu haki za binadamu. Watu wafundishwe ili kuanzia chini mtu akiwa anafahamu kuhusu haki zake, itakuwa sio rahisi kumwonea, na lakini pia mtu atakuwa anajua haki zake, anafahamu haki zake, kwa sababu muda mwingine watu hawapati haki kwa sababu tu hajui haki zake, mtu anaonewa, hajui afanyeje. Umeona? Kwa hiyo ukiwa pengine na somo ambalo watu wafundishwe kuhusu haki, watu wafundishwe kuhusu katiba wajue, kwa sababu msingi wa haki upo kwenye katiba. Ukisoma ibara ya 12 mpaka 29 imeainisha haki ambazo zipo. Lakini ushauri kwa wananchi wanapaswa pia wajielimishe, waendelee kujielimisha kuhusiana na masuala ya haki, lakini pia waendelee kufuatilia kazi ambazo zinafanywa na watetezi wa haki za binadamu na kujielimisha pia ili wawe na uelewa kuhusiana na masuala mazima ya haki. Na kwa wadau wengine wa masuala ya haki wanapaswa kuendelea kusupport kuendelea kusupport mashirika ambayo yanatetea haki za binadamu, yanayotetea watetezi wa haki za binadamu na watu mbalimbali, kwa sababu swala la kutetea haki za binadamu ni swala la kila mtu. Na nimeona Nyanda pale alisoma swali moja limeulizwa kwamba swala la kutetea haki za binadamu ni la nani? Swali jibu ni rahisi tu, swala la kutetea haki ni la kila mtu, kwa sababu
Sawa, tumalize na hili. Muda sasa dakika moja, nikupe dakika moja.
ndio.
Kuna mtazamaji aliuliza kuhusiana na upelelezi usiokuwa na kikomo. Nafasi yenu ni ipi kuhakikisha kwamba changamoto hii inaondoka? Dakika moja, dakika moja.
Asante sana. Nafasi yetu kwa haraka haraka, kwanza kuna kesi tulishafungua kuhusiana na hilo, kupinga namna ambavyo uendeshaji wa makosa ya jinai unafanyika. Kwa mfano, mtu anakamatwa anapelekwa Kisutu au mahakama nyingine ambayo unakuta haina mamlaka ya kusikiliza hiyo kesi, huku upelelezi unaendelea. Sisi tulishafungua kesi na kwa sasa ipo kwenye mahakama ya rufaa ambayo ni mahakama ya juu kabisa hapa nchini, iko pending, inasubiri kusikilizwa, utapangiwa tarehe kwa ajili ya kusikilizwa, kwa sababu tuliona hapo kuna shida. Unapomkamata mtu unamfungulia mfano kesi kwenye mahakama ambayo haina mamlaka kusikiliza hiyo kesi, au kunasema upelelezi unaendelea, kwa sababu katika international standards na principles zinasema kwamba arrest before, yani investigate,
Chunguza kabla kukamata.
investigate before arrest, yani kabla ya kumkamata mtu fanya upelelezi, fanya kusanya taarifa zako, uwe na ushahidi wa kutosha, then go and arrest that person. Na huyu mtu kumarrest unapaswa kuzingatia sheria, kuna namna kumarrest mtu, sio una arrest kinyume na utaratibu. Kwa hiyo shida ya hapo iko hivyo, na kama nilivyosema kwamba inapaswa sheria pia zirekebishwe, na ndio maana tumefungua hiyo kesi sasa.
Kuna haja ya makosa yote kuwa na dhamana?
Absolutely, 100%, kwa sababu swala la dhamana, na hapo umeuliza swali zuri, naomba niongeze dakika moja nilifafanue.
Muda si rafiki, muda si rafiki.
Makosa yote yanastahili kuwa na dhamana, na umuhimu wa hili hata pia jaji mkuu alishawahi ku acknowledge hili hadharani akasema makosa yote yanapaswa kuwa na dhamana kama ilivyo Kenya na nchi zingine. Na katika hili kuna kesi moja ilifunguliwa Mahakama Kuu kuhusiana na kupinga kifungu namba 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ambacho kifungu kinaelezesha makosa ambayo mtu hastahili kupewa dhamana. Lakini kwa maoni yangu kama mtetezi wa haki za binadamu hapo ni kwamba swala mfano la kosa kuwa na dhamana Inapaswa mahakama iwe na mamlaka ya kudetermine, kusema kwamba hili kosa huyu mtu apewe hii bail, lakini makosa yote yanapaswa kuwa na dhamana.
Basi nikushukuru. Nikushukuru sana, nikushukuru sana, muda si rafiki, nikushukuru sana Paul Kisabo kwa kuhitimisha hivyo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Tuongee Asubuhi hakina la ziada. Langu jina timu nzima kutoka hapa Dar es Salaam nasema asante sana. Mimi nikutakie Ijumaa njema na endelea kutazama Star TV. Kwa heri.